Young Africans wamekamilisha usajili na kilichobaki ni kwamba ifikapo dirisha kubwa basi ni dhahiri shahiri kabisa watamtambulisha mchezaji huyo ambaye ni mchezaji naweza kusema kwamba Yanga wamelamba dume kutokana na eji ya mchezaji huyo na namna ambavyo amekuwa bora katika klabu yake ambayo alikuwa anaicheza. Na mchezaji huyo anafahamika kama Ibrahim Imoro ambaye alikuwa anakicheza katika klabu ya Sudani huko ambayo inakuwa inafahamika Al Hilal kutoka Sudani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mwenye umri mdogo, kwa hiyo ni mchezaji ambaye nadhani kwa Yanga ni chaguo sahihi kabisa. Na ifahamike kwamba mchezaji huyu Ibrahim Imoro ana umri wa miaka 24 na kwa umri huo kwa mchezaji ni umri ambao unamfanya kuwa na muda mrefu sana katika soka na kufanya. Kwa hiyo klabu ya Yanga naweza kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine kwa mchezaji huyu mwenye umri mdogo kabisa ni damu changa kabisa. Kwa hiyo nadhani Yanga wanafanya hivyo ili kuongeza energy katika klabu kwa kuhakikisha kwamba Young Africans inaendelea kuwa katika top ile ile au katika level ile ile ambayo imekuwa ni level ya juu au level ambayo ni shindani katika klabu za Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo mchezaji huyu naweza kusema kwamba ni swala la muda tu katika klabu ya Yanga. Nadhani ni mchezaji ambaye wengi huenda wasiwe na imani naye kutokana na jina lake kutokuwa famous, naweza kusema hivyo, kwa aina ya uchezaji wake, labda hajawahi kufahamika kwamba mchezaji ambaye ameonekana katika runinga mara kadhaa kama wachezaji wengine ambao wameonekana kuwa maarufu kupitia vilabu wanavyovichezea. Tukianza kama na Mamelodi Sundowns, kuna Peter Shalulile ambaye ni famous, hakuna sehemu ambapo hafahamiki, lakini naweza kusema kwamba kwa huyu Ibrahim Imoro huenda kwamba kwa mara kwanza kumsikia tu baada ya kuwa signed by Yanga, lakini ni mchezaji ambaye ni mzuri sana kama wamewahi kufuatilia akicheza katika klabu yake ambayo alikuwa anaichezea, anazungumzia Al Hilal ya Sudani. Ukitazama karibia mechi zote namna anavyocheza, ni mchezaji ambaye kitu ambacho anachokilinda na hiki kimekuwa ni hafifu sana kwa wachezaji wengi, huwa hawakizingatii na huwa nadhani wanakichukulia kawaida, lakini ni kitu ambacho kinaongeza wasifu au CV kwa mchezaji, ni kwa namna ambavyo mchezaji anakaa na mpira na namna ambavyo anamiliki mpira na namna ambavyo mipira anayoipoteza pale anapopokea mpira. Ukiangalia kwa Ibrahim Imoro katika statistics yake, yani takwimu zake, ni kwamba amekuwa akipoteza mipira michache sana, ni mara chache sana ukamwona anapoteza mpira. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naweza kusema kwamba ni mchezaji mzuri, kwa sababu mchezaji kama anamiliki mpira na kupoteza, anapoteza si mara kwa mara. Naweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye ni sahihi kabisa, na naweza kusema kwamba wengi huwa wanaangalia wachezaji CV au performance ni kutokana na magoli aliyofunga, labda assist, namna ambavyo ameisaidia timu, lakini kuna vitu ambavyo huwa hawavizingatii ni kutokana na namna mchezaji anaweza akakaa na mpira bila kupoteza. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu naweza kusema kwamba ni muhimu sana kwa kila mchezaji, ni kwamba kama mchezaji anaweza aka maintain mpira bila kupoteza, na maana kwamba ana uwezo wa kuisaidia timu kukaa na mpira muda mrefu na kuhakikisha kwamba timu inakuwa inaweza kumwataki mpinzani, kwa kuwa timu inakuwa na mpira muda wote kipindi hicho. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kumpa pressure mpinzani. Kwa hiyo kwa Yanga naweza kusema kwamba wamelamba dume kwa mchezaji huyu. Sasa mwanafamilia, kama ni mara yako ya kwanza ni